Anasema kuna vile ata review hizo 55 million visa holders in US.
55 million.
Million, yeah.
So hata huu msee bado anawatafuta hivi.
As review, like anataka kuona kama kuna illegal
Msee ako hapo ndani.
ako hapo kimakosa.
Jua wakosi bado.
But I think
Manze na hiyo shit ni ngori. Juu pia ni cheki. I think na msee ni Mkorea. Sikumbuki vizuri. Nita confirm nitaka hiyo article hapo. Kuna TikToker fulani alikuwa hata na stream live.
yeah.
Alikujiwa na ICE. Hao sio wa deportation.
Yeah.
Kwa ndaye wanamtoa, hataki kutoka. Wanamwambia chilini nitoke. Acha niende live, nitoke kwa gari.
Yeah.
Zi.
All right.
Walimtoa akiwa upside down.
Yeah.
Walimvuta jo.
Yeah.
Manze sasa ako live hapo na ninja BBC. Wewe kanaendelea kakinuka. Juu sasa wanatafuta wasee mbaya sana huko.
Yeah.
But all this sasa na zile job wao watu wanakuja kudu nyinyi hamdu. Si mwachane na wao.
Yeah. By the way,
Hata mkisema mna create employment, zile job wanakaa kudu nyinyi hamdu.
Ndio unajua tunafanyanga zile kazi yao wasee hawezi fanya.
Si ndio?
Okay, kuna some wenye, yeah, na wako in
Yeah, kuna samu changamka, yes. But most unapata
places fiti, like wanadu jobs poa, but unapata kama tu pia si vile tuko huku Gulf tunafanya zile job hao Waarabu hawezi fanya, unacheki.
oh, wadu.
So sioni haja ya ku, but nilikuwa nikisikiza msee fulani akisema huu jamaa Trump, he has nothing good for Africans. Like hata hizi partnership naona sijui alikuwa wapi nini nini, ashaitwa Africa before, but
Hajaingia Afrika zi. But hakuna country yote ameingia. Hata ile nini ya kwanza alitembea mahali Afrika.
no, kuna msee African leader alikuwa anaongea na yeye. Kuna one of the states yenye ilikuwa all the, alikuwa South Africa ama alikuwa Liberia?
Si huwa South Africa. Mwenye alikuwa anamuonesha ati whites wanakuwa wana mado, kuna genocide ya white people in South Africa.
Ilikuwa South Africa, eh?
Yeah. Na anamuonesha hadi mapicha nini.
Yeah.
Na huyu msee anasema minister of sijui alikuwa minister wa nini. Niko naye hapa na ni white. We mna mado.
Yeah.
Wanasema zi. Sasa nyinyi mnatoa wapi evidence? Huyu minister ni South Africa na ni white. But yeye kukuja sijaiona mahali.
Yeah.
Yeye huenda Saudi, huku Qatar. But yeye hajaienda Africa.
So ana interest na Africans kabisa.
Hadi term ya kwanza hana interest.
So
So nashuku, I think interest yake tu ni ya kuiba tu vitu. Juu kama kuna hii treaty walisign ya M23 na Rwanda. Wao wanapewa mining rights. Kwa hii treaty ni nyinyi ndio mnapigana but ndio msikizane, si tunataka mining rights. So wao ikakuwa watakuwa na mine pia kwa Rwanda au huko Congo. So inakuwa lakini yeye kuishia mtaa kwenda hizo makanti hajaienda.
Yeah.
Ni wao wakuja, wao ndio fly tu in huko.
Yeah, na invite huko inaitwa White House ama inaitwaje? Yeah.
So by the way, WRS naona tu ni kila saa nikienda community anaongea mahali. Anaongea tu mahali mahali.
Mecheki sahii ameomba do ngapi?
Ile huo msee sijui.
Japan.
Nashuku vile anafanya ni kama tu kuelewana.
Sorry, tumesema story ya hii story ya ku decolonization. Tuache ku stick kama ni we are French colony, for example. To abandon French as official language, but vile Kenya tunasonga design tumekuwa attached na China na Japan. Kuna vile pia unaweza ona soon, eh? One of these languages imekuwa official introduced to Kenya. Tuanze kusoma juu ase tunaishi juu yao, man.
By the way, kwanza China jo, almost kila kitu ni China.
Unacheki? Wataanza kutufundisha.
Tabaki tumeanza kuongea Chinese. Juu by then inakuwa ni tricky sana.
Hiyo like wanatucolonize na madeni, unacheki? Economically ama ni financially, something like that, yeah.
All over. By the way, na huyu msee akistep tu nje.
Na unacheki even sahii Kenya, Chinese citizen akiwa Kenya is more protected than wewe mwenyewe mwenye nchi sasa, the citizen of the country.
Aha.
Yeah. Anaweza kupiga na ukiita polisi uko, ah, wewe ndio uko na makosa.
Hapa hapa vile panakaa ndio kana makosa.
Unacheki. Kuna time fulani kuna video ilienda viral, Chinese, sijui ilikuwa kwa restaurant. Ameweka msee chini anampiga nyaunyo kama shule. Na hawezi shikwa.
Shit, ni kumdiscipline.
Juu tuko na deni yao.
Ah, But then
Unaweza sikia orders from above zimesema achilieni huyo msee.
achilieni huyo jamaa ishie. But then nimenotice kuna
Juu embassy yao ikiongea itakuwa hizo diplomatic whatever.
wako na hao nini wataki
So hawataki ati tuchome.
wataanza kuwasukuma hapo na madeni na nini.
So yeah, so that's one thing I think we need to, tunafaa kuwa kama Kenyans tukiwa kwetu we are proud. Shiona vile wasee kuwaga proud wakisema, "I'm in my own country. This is my country."
Yeah, we ishia kwetu. Yeah, wewe kusikia ikubambi.
Huwezi point local, but Kenya utapigwa na non-resident, non-citizen.
Yeah. Wewe Hey, but
Hakuna kitu utadu na gava, hakuna shit itafanya.
yeah, but mi siwezi kubali.
Unaona? That's why unaonanga tu wasee times tunataka tu hiyo instant justice. Akikupiga mnapigana.
Yeah, tuvaane hapo.
Hata kama
Hatuiti makarao, umenivaa tunavaana hapo.
unapigana hapo hapo juu hata ukiita makarau huyu msee utakuwa wewe ndo umemdharau. Ushaona hata kwa familia kuna ule mtoto anapendwa na kuna ule kichwa ngumu.
Sema wewe ndio umemdharau.
So
Oh, hata uko wewe ndio umechokozwa, wewe ndio umechokozana.
wewe ndo umechokoza utakuwa bado tunakujua.
Ni wewe.
Hata shule ilikuwanga hivyo msee. Kuna ule favorite wa
Kuna ule akifanya makosa anajulikana na wewe ukuja. Hata unaweza kuwa wewe ndio mode ya kupendi. So anything happen, wewe lazima utakuwa ndani ya hiyo story.
Yeah.
Kwa na ukiwa hapo hivi kwa manga hapo wewe ndio unaanziwa. Hey, kuja kuja kuja. Sasa sisi tulikuwa tunaambiwa panda farasi. Desk hapo unaruka juu.
But unacheki hiyo kitu haiwezi isha as long as we are depending on other countries. Unacheki, but tungekuwa sisi wenyewe tunajitegemea, hatutaki kusaidiwa na China, Japan, then tungekuwa at least we as a country tuna enjoy everything na tuna get, hatuwezi kuwa bullied na msee ametoka nje, unacheki. Mzungu akitoka huko kwao akikuja Kenya kama mtalii, utaona amekataa kulipa bill club na ametoka na hakuna kitu amefanyiwa. Kuna vitu funny funny za utembea huko, unaona, ama tu ana yeah.
Na wewe ukikataa wanakutoa viatu na simu.
But we kwao jaribu hata na kutemea mate kwa streets, but haikuja kwetu jo wanakuwa priority, gava ina protect over its own citizens, so but ni hiyo tu poverty msee.
Yeah, mi na nini by the way, instant justice hiyo ndio fiti.
So
Ni tumeanzana.
Mzunye akikuingia vibaya malizana na yeye hapo hapo, juu ukiita polisi wewe msee, wewe ndo umemchokoza huyu mzungu hazi kwa
Tunajua malizana ya. Aya, itakuwa ni wewe ai. Nasema huyu achana huyu aende, wewe najua ni wewe.
Exactly.
So by the way inakuwa ni tricky sana. Yeah, lakini vile tunaendelea sioni hiyo shimo ya China hatujitoi very soon.
Hatuwezi jitoa, lazima labda tulete msee mwingine. Nisikia story ya Jimmy Wanjigi. Ukisikiza mi I think everywhere anaenda, like hizi podcast anaenda nini nini, I think I have to listen to it, like ni follow, cause huyu msee tu ana speak wisdom. Like by the end of your episode mpaka unajua ile deni tuko nayo fingers na unaweza sema vile tutailipa, unacheki.
Unajua
So yeah, but unajua shida ni kuchezewa kachafu. Last time si walimchezea kachafu ya kufika kwa ballot.
But hiyo ndio shida.
So I think anaweza
Kwa ballot quick fast. Je, last time ilikuwa ni ngori? Je, nashuku hiyo ako na do eh.
Yeah, by the way msee ako na do design ya like akiingia tu pale yeye ni kuprotect wealth yake, hataki pesa ingine, so ni msee anaweza kusaidia.
Eh. Unajua hata ni hata bila atuseme hata yangu niko na yangu lakini haiko liquid.
Yeah.
Naona siwezi kosa msee. Wasi kama watatu watanijenga kama 2 billion 2 billion 2 billion.
Yeah.
Apige kampeni ingine ikae. Juu unajua ni niko na do yes, lakini siko nayo liquid na siwezi kosa msee wa kunijenga.
Yeah.
So hiyo ndio inakuanga threat. Ah, huyu jamaa hapana. Eh, huyu jamaa eh. Juu by the way unachiki wote waongeangi story ya deni.
Yeah.
Hao si wote wenye wamekuwa Uhuru hakuwa anaongea story ya deni.
Sasa ataongeaje na pesa yote ilikuwa inakuja kwake?
Ruto aongee story ya deni. Not wanakula hiyo do. By the way, Jimmy ndio sahii amekuwa deni deni.
Sasa hii ameborrow I think nimeona 22 billion ama in 20, kuna amount hapo tuta confirm.
Yeah, by the amount fulani hapa ya ku hadi wanasema nini vehicle assembly.
Yeah. Hizo ma vehicle assembly
Like zile Mobius ilifunga, si ndio?
industry, yeah.
Alafu I think VW pia the same walifunga. Juu hizo mataxes walikuwa wamewekewa juu.
Yeah.
Sasa hizi tena mnataka tu kuleta ingine tu assemble gani?
Sijui wanataka kuleta ingine gani.
By the way, kama huku I think kama ni Toyota wako na nini yao. Ni unaleta kwa shop ya Toyota.
Yeah. By the way, umecheki huku hii gari imekuwa iki Jetour.
Wangefanya the same.
Nimecheki juzi the Ministry of Trade wamesimamisha the sale of the car in the country cause the anaitwaje, the dealer haleti spare parts.
Kwa nini tena? Shit. So unapofungua shop juu by the way ni mingi sana.
Yeah. Yeah, ni mingi.
By the way na wasa wamezibuy.
Na hivyo ndo unaonanga huku you see even gari tu common kama Nissan Kenya. Unajua wasee Kenya huogopa kubuy Nissan sana sababu anasema maintenance yake ni hard, so everyone ana rush for Toyota cause Toyota unapata Toyota kama ni Premio na Allion, like the spare parts zinaingiana na ziko available, unaona?
Zinaingiana.
But Nissan iko na ka uniqueness mahali, alafu napata pia spares kupata ni hard. But ukiangalia huku, like because kuna hiyo regulation kama yeah, kuna hiyo dealership ya Toyota wako na stores ama outlets like whereby spares ni available.
Yaani Na gari kuna issue leta hapo.
So msee akinunua gari hata suffer tena na spare parts, ikuwe tu like you have to import a spare part from outside as individual, unacheki?
Ati uanze nini?
So ni measure fiti gava imechukua ya huko. I wish pia we borrow such vitu, yeah.
By the way inakuwa ni tunataka nini? Ni gari yangu kispoil. Na kama hapo chingine gari shida gani?
Kama wasee wamekuja wame approach, okay, tunataka kuleta hii gari yetu kwa market. Before sasa mlete pia make sure mmeopen nini za dealership za spare parts, alafu kuliko mwanze kutuzia magari hapa, then after one year gari of course kuna wear and tear, inakuwa inahitaji spare parts.
Yeah, by the way, Hatutaanza kusema ati tunaanza kuimport manini ma spare parts. Yeah.
Ikuwe hiyo spare part haipatikani Kenya.
No.
Imagine una import spare part kutoka China ama wherever.
So ni mko mmefungua hapa shop yenyu mnauza nini? By the way hiyo ni fiti.
Yeah, so nilicheki walisimamisha Jetour.
Na hizo gari ni mob sana by the way.
It's not haiuzwi unless sasa wame work out on hizo spare parts availability, yeah.
Story ya spare parts. Ah.
Yeah.
Hiyo ni fiti. Ah, unajua sihangaiki na spare parts. Kitu fulani zi.
Yeah, na hivyo ndo gava inafaa kuwa inashughulikia mraia wake. Hatufai kuteseka at any given.
Lakini lakini check hizi gari zote ni mpya.
Yeah.
Unaona gari ni mpya.
Yeah, zinakanga mpya, zero mileage.
Unaona na make sure ati kuna nini spare parts zikue.
Yeah.
Mtaa mnaleta gari za sijui 5 8 years.
Oh, wacha nikwambie kitu. Unacheki hizi gari ziko huku. Ikiendaenda, unajua huku the thing is it's like flat terrain. So hiyo gari itachoka. Si kama Kenya gari inapanda milima na gear number one. Hiyo gari of course itachoka haraka. But huku gari inaweza piga tu like miaka 5 but iko fiti cause hakuna mahali ishaenda na gear one isipokuwa tu ile ina take off. Unaona? So magari huku zikitumika tumika kiasi waga kuna vile zingine zinarudi Japan. Wanaenda wanang'oa steering kutoka left inawekwa right. Huku ni left, eh?
Huku ni left.
Inang'olewa inawekwa right, inapigwa pigwa, ndo unaona Kenya gari inaletwa unaambiwa iko na mileage ya these kilometers. Waga zimetumika huku country kama hizi ya
Oh, by the way unaona unashindwa kwani Japan. Kwani hizi gari haziishi?
waga zimekuja place kama huku hizi rich countries, yeah.
Ah. So ni zinarudishwa nini kwao by the way.
Sana sana Gulf, yeah.
Ah, shit.
Zinaendesha endesha kidogo zingine cause I see them in port zikirudi kama zikienda in different countries.
Shit. By the way hiyo ni nini?
Yeah. Zimetumika huku but zinaenda different countries.
Zimeuzwa sasa.
Yeah.
By the way unajua huku ati msee wa Morocco ama Tunisia. Morocco. Unaweza unakubaliwa for a year. Ni how long? I think every one year. Unaweza import gari. Utalipa 15 rial peke yake kwa port.
15 rial.
15 rial kwa port yao. Hakuna shit ingine unalipanga. So unapata msee anabuy huku gari inashipiwa. Washakwambia ita take 30 days. Okay, sawa.
Yeah.
So unajua in next 30 days naiendea kwa port. So bado ni left. So tu unaendea tu kwa port, unaenda 15 rial za number plate ikiwekwa.
Yeah.
Ikiwekwa number plate unalipa 15 rial.
But kutoa hapo iende mtaa
Unaingia na Land Cruiser yako.
Unataka kuitoa hapo iende mtaa?
Yeah, ni expert, right?
I think sasa kupita hizo manini, hizo zile places pia ziko na
Yeah. 'Cause itaenda Saudi, iende Sudan ndio ingie mtaa.
Kenya.
Yeah.
Oh, hiyo utaingiza sana number plate ya Sudan. Sasa hii 15 ni ukulipo kuwa Morocco. Huku
No, so no, I'm just asking just if mi ni Mkenya nataka iende mtaa.
Oh, unasema sasa kama anaituma mtaa. Oh. Yeah, unless uingiza na South Sudan.
Of course itaingilia hapo.
Yeah, hapo itaingia. Na ni left sasa ingia na number plate ya South Sudan.
Yeah.
Juu haiwezi pea number plate kwa ya left. Juu mtaa watakataa. I think hiyo unalipianga 3 380 ama thao tatu. Kuna msee aliniambia sijui ni how much per day. Kuna msee alikuwa
No, the whole process au inaweza ni cost card ngapi?
The whole process, kuna beshte yangu alikuwa na gari iko na number plate ya South Sudan. So ndio hata nilimuuliza mbona umeweka number plate South Sudan? Akaniambia yeye aliimport gari through South Sudan kutoka Dubai.
Kutoka huku. From
So tuseme gari ni ya 15K ama tuseme ni ya 10K. Kaambia huko Sudan akalipa kitu kaa 5K. Ikakuwa cleared, unaona? Na ikapewa number plate ya huko.
Yeah.
Akakaa nayo mtaa akapewa permit ya kutumia hiyo number plate, lakini akuwa analipa I think aliniambia thao tatu per month.
Yeah.
Every month thao tatu, yeah.
Kila mwezi. Na huwezi change to ya Kenya?
Ah, ati huwezi change. Juu hii gari unajua ni ya left. Yeah. So unaiendeshea Kenya ni ya left na number plate ya South Sudan. So imagine we change number plate, we change steering. So wacha kaa na number plate ya South Sudan.
No. Okay, ni fiti.
But I think pia kuna gari za right zinatokanga pia Dubai na nini wanachukua wamechange. But huyo msee aliniambia kuchange hiyo gari juu hii gari kitu ili happen ni pia anasema time, unaona vile time inasonga unapata ishapitisha 5 years, si ndio? Tuseme umeingiza exactly before imaliza 5 years, umeingiza.
Yeah.
By the time unakaa tutakuchange number plate ikuwe miezi zimesonga songa, akwambia hii gari haiwezi ingia Kenya, haiwezi pewa number plate juu ishapitisha ile limit, unaona?
Yeah.
So yeye alikaa tu nayo hivyo na number plate ya South Sudan kila mwezi thao tatu, either unaendesha uendeshi, juu itaonyesha na kwa record hiyo hujakuwa ukilipa na uko Kenya, lazima ulipie every month thao tatu, every month thao tatu.
Okay, ni fiti cause unaweza ukipata zero mileage huku lakini ni expect kubuy pia.
Zero mileage ni expire. We.
But si explain. Okay, ni expect juu huna pesa.
By the way, ndio kitu ingine ni expire juu una do wanaweza buy,
Kuna wako na pesa wanaweza buy. So inaweza kuwa fiti ukiendesha zero mileage Kenya. Juu zero mileage Kenya showroom ni expensive sana.
but expire mbaya.
Yeah.
By the way, pia unacheki hata hizi za stima, unacheki msee huku hapo kwake kwa parking na kuna hiyo shit ya kucharge.
Yeah. Hapa nje ziko.
Yes, unachekingi hapa manze, nasemanga shit, cheki
Hapa na checking tukienda hivyo. Sasa mtaa ati ziko but hazina spare.
za stima ama hizi macharging.
Magari za stima mtaa zimefika kweli?
Aha, ziko ziko kidogo.
Ziko lakini napata spare parts itakuwa noma.
Spare parts ndio shida, hata mabasi I think pia mabasi zimeingia ingia. Sasa unaona sasa shida ni spare parts.
Yeah.
And I think ni juu hizi gari zinakwanga mzee. So already tukikuja kufungua nini ya spare parts already itakuwa zinaenda on demand mbaya.
Yeah.
Hiyo ndio shida, gari mzee manze. Hapa nilipita hapa hata mimi nikacheki shit. Yaani nje ya keja ya mzee hiyo shit ya kucharge kwa hapa.
Yeah.
Au ng'ang'ani na mzee nini ama nini? Ah, nikasema manze upeleki charge.
Wapeleki charging.
Ala una stress. Una nani nje unajua unaitap unachukua tu unaidunga unaishia.
But they hata parking lots. Kwa parking pale I think tulikuwa naye pale Souk ile siku tukipiga ile busy.
Yeah.
Nacheki hapa tu ukitoka station hapo kwa hiyo lift kuna parking, kuna madesign gari zinapanda alafu inainuliwa.
Ah, by the way kulift magari
So ulicheck pia hizo ports za kucharge magari.
Ah, by the way ziko hapo pia.
So I think ni wasee waga tu wako ahead wameplan like kama una design infrastructure una include hizo matechnology mna anticipate in this time zitakuwa.
By the way na hiyo pia If saizi the world is changing to stima.
Unaona? Juu hii nyumba si mpya but iko na hiyo kitu.
Ah, si mpya but iko na hiyo shit.
So huyu msee alikuwa anajua nitakuja kubuy hii kitu ama unacheki ya.
And nitaibuy nitaifix up. By the way, wao ndio wanauza mafuta lakini wanakubali hizi ma electric ndio zinasema saa hizi pia lazima tuanze kuzikubali pole pole.
Yeah.
Tabada by the way wamezishikashika. By the way inakuanga ni fiti sana. Na hiyo parking ndio vile limetengenezwa shit. Manze gari inainuliwa juu ingine inapaka hapa chini.
Na hiyo wako busy.
Sana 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 jo.
Hapo unapata at the end of the day.
Ni kueconomize hiyo space tu kidogo available. So unaona pia they like huku ukicheki most of the buildings underground, alafu pia tall buildings.
Shejuu. Yeah, by the way.
Yeah, juu ya hakuna space ya kujenga kitu ime. So au ka space kadogo tu na economize ya pata basement 3, basement 2, basement 1, hakuna ground, then tunaanza kupanda tena.
By the way, hiyo ndio mna minimize na huku chini.
Hizo zote ni maparking msee.
Manze.
Ni wasee wako business minded deadly.
Eh, shit, shit. But then mbaya sana. Ah, anyway, nini ingine yako mpya jo?
I think tunakafungia hapo. So wasee muwatch hapo, subscribe, share, like.
Wajamaa? Yeah. Ah, ndio hiyo sasa.
Kuna namba hapo msee umeweka pia.
Yeah. Namba upita hapo, reach out, tunaweza bonga.
So kama uko na story, reach out through that number. Tutakuinvite kuja hapa tushare story, tuchanue wasee.
Okay. Pige pige story hapa tushare 1 2 1 2 1 2 eh.
Na by the way, hii tukisema kuchanua na wasee, pia story ya fake agents pia inakula wasee. Yeah, kwa nikicheki huku tu TikTok nini nini, kuna maboy wamedeportiwa cause waliletwa na rogue agents, then wakaend up kwa streets hawana
Eh.
papers, so wakapatana na fadhaa, so si wakadeportiwa.
Na kubambo ni kwenda mtaa eh.
Pia nasikia kuna madem wako airport around 20.
Shit.
Actually huyu msee anaitwa Truth Watchdog Kenya.
Ule tu watchdog moja.
Mmoja tu yako mtaa, alipiga story yao wasee madem.
Aya, aya. So wako stranded huko.
Na akapeana namba huko za msee, the sponsor, cause I don't think ni real sponsor, ni kama tu
Yeah, ni msema ya kampuni hivi.
Yeah.
Ay, shit.
So
Na vile kwa ni tricky kusurvive.
yeah, ase hii story tunapiga kila siku na sio sisi peke yetu. Kuna wasee wengi sana pale kwa TikTok wana educate wasee, wanachanua wasee juu ya fake agents. Please, before ukuje, before uende upeane hiyo 200 Gs, hiyo ni pesa unaweza weka biz mtaa, but umeamua kuipeana tu. Feel your pain, like fanya research to ensure like kama hiyo visa waga na details. Tafuta Google, piga research, contact arifu wako ako huku, muulize, je, hebu nifanyie uchunguzi kama kuna hii kampuni ina exist.
Yeah, kampuni fulani.
Unaona, usikuje tu blindly. Unajua there are so many ways sahii unaweza verify document zako kama ziko sawa online, unaweza fanya hiyo stuff ama tu through person, cause I believe most of the people wenye tuko huku na tushasema before, we come through referrals.
By the way, before upeane hiyo do, confirm visa.
Unaweza kuwa referred na friend, unaweza kuwa na msee ako huku, unacheki. Hakuna msee huku kuja tu bila kujua like yeah, lazima tu limit msee akakuchanua.
Ni referral eh.
By the way, kuna kuanga hivi Qatar, Dubai, nini nini, unaweza try, unaona. So same person mwambie tu okay, nimefuata ile process, hebu niangalie visa ndo hiyo, hebu nichekie kama iko legit, hiyo kampuni ina exist.
Yeah, by the way nakuchekia.
Vitu kama hizo, usikuwe desperate sana. Hiyo pesa 200, 200 Gs, unaweza fanya kazi ingine nayo mtaa badala upe msee na kunywa aingie.
Ndo mob. Juu by the way ni agent lazima kuzie hiyo dream. Anakuonesha na anakuambia wewe ndio umeniweka.
Yeah.
But jue before mpe hiyo do, confirm na msee if hiyo kampuni ina exist, if wana recruit, na pia akikwambia visa yako imetoka, tumpe ile deposit ya pili, mwambie kuoneshe visa.
Yeah. Yeah.
Akikupea namba, ambia msee kuangalia online if visa iko valid.
Ama tu angalie
Ama wewe mwenyewe uangalie, unaweza Google tu how to verify the visa, itakuletea uicheki online.
ya country fulani.
Yeah, na itakuwa much better jo. Juu yenyewe kuosha na kuanga, watu wanaoshwa.
Yeah, hiyo pesa ni mingi.
Yeah, na hiyo ndo ni mob.
Mkishikana wase watano, sio ni mita?
Wase watano, quick fast.
Ni mita. Mnaenda mnashika mat hapo, mnaingia kwa sako, mnaanza biz.
Huyo agent ashaitisha gari kwa Cairo.
Badala exactly.
Hiyo ni watu watano by the way ni mita. Shit, wako busy.
So pesa mob. So ase mkuwe careful.
By the way, unajua huyu msee ako busy.
Yeah.
Agent hawezi kubali hiyo doi mtoke juu ako busy. So lazima pia ukuwe mjanja. Yes, unataka hiyo job, lakini jua huyu msee ako busy.
Yeah.
So atakuwa willing kuambia anything, umpee deposit na umpee passport, ashakufunga hapo sasa.
Yeah.
Kutoka hapo ni vipindi for the next 6 months. So unamwambia vizuri, passport, you need passport, I need photocopy ya passport, si passport. Piga photocopy, mwambie kazi ukipiga na kuletea do yako.
Yeah.
Visa ikitoka hivi, mwambie tu nitumie tu screenshot ya visa, atakutumia. Unaiangalia tu online iko, okay sawa. Hapo ni sawa. Unaambia msee ako huku niangalilie hii kampuni. Iko, fiti wewe shika do yako. But usimpee do kwanza na passport akuwekee zi. Weka passport yako, mpe photocopy. Apige toe photocopy urudi na passport yako. Hafai kukuwekea passport.
Yeah.
So jo manzee watu wachunge hapo nje. Na see you on the next one. East Side Hapa. Subscribe, like, comment. See you.